Na kutoka Nakuru tuelekee Mombasa ambapo tunaarifiwa pia kuna athari kubwa ya mafuriko katika mji huo. Kwa taarifa kamili tuzungumze na Asha Bekidusa.
Naam, shukran sana Swale. Niko katika afisi ya idara ya kaunti ya Mombasa ambapo Swale, kama unavyojua, tangu mwanzo wa wiki hii kumekuwa na mvua ambayo imeshuhudiwa katika sehemu mbalimbali hapa mjini Mombasa. Baadhi ya barabara zimekuwa zikifurika na vile vile kumetolewa tahadhari kwamba wale watu ambao wanaishi zile nyanja za chini ama ukipenda ile mitaa mabanda waweze kuhamia juu kwa sababu hii mvua inazidi na ni athari nyingi ambazo zinaweza kushuhudiwa. Moja kwa moja itakuwa naungana na mkurugenzi wa idara ya Mombasa aweze kutueleza tu kufikia sasa hali katika kaunti ya Mombasa pengine iko vipi? Bwana Mohamed Amir, hali katika kaunti ya Mombasa iko vipi?
Kwa sasa tuseme mafuriko yameanza kutokezea. Tumepata area fulani kwa fulani ambazo maji yameanza kujaa. Tumepata watu wamekuwa dislocated, wameondolewa mahali wanapoishi. Tumeondoa mafamili nyingine na tunazidi kupeana warning, yani kupeana onyo kwamba wale watu ambao wanaishi katika area ambazo ziko katika mabonde waondoke. Na so far kwa sasa ni watu wengi wamekubaliana na yale maoni yetu na wameondoka, lakini bado kuna family kadhaa wa kadhaa ambazo zilipatikana katika tatizo hili, maji yakawa yako mengi na ikabidi tuwahamishe usiku usiku, lakini so far we have control, tuko na control ya hii situation yote na tumedisperse timu zetu zote, tunafanya kazi pamoja collaboratively pamoja na department zote za county. Tunashughulika na watu wa health ambao wametoa msaada wao pia kushughulikia hao watu ambao tumeondoa kwenye yale maeneo ya mafuriko. Kwa hivyo
Ni familia ngapi ambazo tuseme ambazo zimepoteza makao yao kufikia sasa?
kwa sasa tukisema tukijumuisha kama upande wa Kisauni tulikuwa na famili 50 upande wa Kadzandani ambazo jana ilibidi tuwaondoe tuwapeleke tukawaweka kwa shule na tukawapatia mahitaji yao yale yanayohitajika, ma mattress na mablangeti na chakula. Na upande wa Likoni tulikuwa na family 20, lakini majority ya hizi family waliweza kwenda kwa majirani, wengine walikwenda kwa ndugu zao, na pia bado tunawasaidia kadri vile wanavyohitaji msaada wao. Na upande wa Likoni tulikuwa na kama watu 20, Kisauni upande mwingine wa Kongowea ambao Peponi area, Barsheba, Mlaleo tulikuwa na watu kama 22 pia ambao nyumba zao zilikuwa zimeingia maji, nyingine zilikuwa zavuja, nyingine zimefurika, lakini tumeweza kuweka control na tukahakikisha kwamba hawa watu wako mahali ambapo hawadhuriki na tukawasaidia kadri tunavyoweza kuwasaidia.
Swala la mwisho kutoka kwangu, wakazi wa Mombasa hususan wakati wa mvua wanalalamika kuhusiana na hali ya uchukuzi barabara. Ungependa kuambia nini? Maana barabara nyingi zimeweza kufurika.
Kama nilivyosema jana katika maelezo ya wenzangu kwamba hizi barabara tulizo inherit ni kutokea wakati wa ukoloni, hazija drainage zake ni za kutokea wakati wa ukoloni. So far tumezifungua, ziko zina drain kisawasawa, lakini kwa sababu ya maji ni mengi inachukua muda yale maji kudrain. Lakini in terms of kufungua, tumezifungua, zinafanya kazi na magari yetu yote yako nje kule na yanaendelea vizuri, na complaints so far sipati complaints nyingi, na watu wengi wanatupa pongezi kwa namna vile tumefanya hii kazi ya kufungua hizi drainage na pamoja tukishirikiana na Wizara ya Roads and Infrastructure. Kwa hivyo tunaendelea vizuri. Kitu ningeomba ni raia wote ambao wanataka kutoa msaada kusaidia wakati huu wa msimu wa mvua, kulingana na vile mvua inavyokuja, waje hapa inspectorate, kiwa wana any type of donation that they want to give us, hapa ndio mahali wanaweza kuleta. Tuna donation acceptance center here.
Shukran sana Bwana Abir. Swale, kama ulivyoweza kusikia bila shaka kutoka kwa mkurugenzi huyo kwamba tuseme kama familia zaidi ya 70 kaunti ya Mombasa zimeweza kuondoka kwenye makao yao ama hawana makao kufuatia mvua hiyo. Ni athari tu baadhi ya mvua ambazo zinaendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Mombasa. Kufikia hapo Swale, narudi kwako studio.
Na Asha Bekidusa kutoka Mombasa. Hapo awali inaarifiwa kwamba afisa mkuu wa trafiki huko Mombasa Bwana Noah Mwavinda alizungumzia kuhusu swala hilo la mafuriko katika eneo hilo.
Tana River County has had its fair share of the ravages of this weather, to the extent that Tana North, most of the villages have been Submerged. Come to Tana Delta, we have IDPs, which IDPs are created by these weather conditions. We also have areas within Tana River, Tana Delta, that is Kilelengwani. In Kilelengwani, we also have a few households that have been rendered homeless because of the floods that are ongoing. So while we are here at these regional headquarters, I've said we're going to discuss floods mitigation measures within the region and how we can be able to rope in all state and non-state actors so that we can be able to pool resources and be able to address this problem of floods. Now, at the same time, we want to see how we can be able to create early warning mechanisms so that we can be able to address these issues as they emerge. Because if citizens are aware that we shall be having floods, then they cannot waste time, but they can also be able to move to higher grounds in good time. We also want to harness synergy for efficient and effective service delivery to the people of Kenya. And we cannot only, you know, we cannot harness synergy if we're not coming together to meet as a service. And that is why I'm saying that I'm now appealing to all state and non-state actors to join the police in their effort, to make sure that the Kenyans, or rather the citizens, are not, they don't die because of these floods.